Sasa Di, mimi nimekuita hapa kuja kukuambia kitu.
Be.
Si unajua mi mwanaume wewe mwanamke.
Naambie tu kwa sababu Mungu mwenyewe amesema pokea neno, alafu pia msikilize binadamu wenzio kwa sababu mpendane, wote nimewaumba mimi. Naambie.
Sasa hapo yani ndio nataka nikuambie kwamba yani mimi hapa
Haina shida, wewe nishajua nataka kuniambia. Kanisani kwetu pale kuna nafasi ipo. Kwa hiyo unakaribishwa kuingia pale kusali, kufanya ibada vipindi vyote.
Yani nilichokuwa nataka nikwambie mimi kwamba yani mimi nataka
Yaani wewe una matatizo ya kiroho. Karibu kanisani kwetu tukufanyie maombi, ufanye ibada. Mchungaji wangu nitampa taarifa kwamba kuna kijana anabidi uende kanisani kwetu ufanyiwe maombi. Una matatizo ya kiroho.
Yani kwamba yani wewe na mimi
Ehe, tunaongozana mpaka kanisani. Tunafanya maombi.
yani kiufupi kwamba ngoja, yani kiufupi kwamba
Ndiyo, nisha kuelewa sina matatizo unataka maombi
yani mimi kwamba nimetokea tu,
kupata pepo.
sio pepo, yani nimetokea kupenda.
Hata Mungu anakwambia pendaneni wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sio mbaya. Mungu mwenyewe amesema tupendane wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ndio waanili imani inaitwa na upendo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kanisani.
Achana napo, wewe nenda tu. Kwambia mambo ya maana unamshirikisha Mungu.